Ni katika viwanja vya John Mwakangale vilivyopo jijini Mbeya, ambapo hapa yanatarajia kufanyika maonyesho ya Nane Nane ya wakulima na wafugaji. Katika viwanja hivi yapo mengi ambayo yatakuwepo, licha tu ya kuwepo katika maonyesho hayo ya kilimo ambapo yanafahamika kama maonyesho ya Nane Nane. Kubwa zaidi tumekuja kufahamu nini hasa ambacho kinaendelea mpaka wakati huu. Je, wakulima wapo na vitu vingine kama hivyo. Simon yeye ni msimamizi katika viwanja hivi vya John Mwakangale, na hapa anaeleza namna ambavyo maandalizi yameendelea kuwepo na namna ambavyo mwitikio wa wadau, viingilio vikoje na picha nzima ya maonyesho haya yatakuwaje.
Mwaka huu uwanja wa John Mwakangale tunafanya maonyesho ya kikanda, maonyesho ya wakulima Nane Nane. Na tunacho kimsingi, mwaka jana tulifanya ya kitaifa. Mwaka huu maonyesho haya yanafanyika kikanda kwenye viwanja hivi vya John Mwakangale.
Okay, mpaka kufikia leo hii maandalizi yakoje?
Maandalizi kwa ujumla yako vizuri, na mpaka sasa tupo kwenye hatua ya ugawaji wa viwanja kwa waonyeshaji, na tunaona mwamko ni mzuri, waonyeshaji wanakuja, na tunategemea kwamba jinsi tunavyoenda mbele waonyeshaji watakuwa wengi na mwamko upo wa kutosha.
Utaratibu ukoje wa kuweza kupata watu viwanja kwa ajili ya kuweza kuingia humu ndani na kufanya biashara zao?
Kwanza utaratibu ni kwamba mtu anachukua fomu ya kujisajili. Kwa mtu yule mtu anayetaka kushiriki maonyesho, tuna fomu ya ushiriki ambayo anachukua kwenye ofisi zetu, au hata anaweza akaingia kwenye website ya ofisi ya mkuu wa mkoa akachukua fomu ya usajili, au akafika ofisi ya mkuu wa mkoa, au pia kwenye uwanja wa John Mwakangale. Akija uwanjani hapa anaweza akapata utaratibu wote wa namna ya ushiriki. Na ushiriki mkubwa ni kulipia ada ya ushiriki, lakini pia na kulipia gharama za eneo. Maana sisi tuna maeneo ya wazi, kwa hiyo mtu anachotakiwa ni kulipia eneo, anaweka tenti.
Upande wa kuhusiana na waonyeshaji, ni kwa namna gani swala la wamachinga mmeweza kulizingatia, kwa sababu miaka kadhaa kumekuwa kuna changamoto ya wamachinga kupata maeneo sahihi ya kuweza kufanya biashara zao?
Haya ni maonyesho ya tatu toka maonyesho ya rudisha ya wakulima. Tumekuwa tukiwazingatia sana hawa machinga au wafanyabiashara wadogo wadogo, na tumekuwa tukiwapanga kwenye mazingira mazuri. Yaani hatujapata tena changamoto ya kupata malalamiko kwa machinga. Maanake tunawapangia maeneo mazuri na watu wanaridhika.
Gharama za wale wanaokuja kuonyesha zikoje? Tubainishie kwamba kuna kiwango gani kwa wale wanaokuja kuonyesha, lakini kwa wale pia ambao watakuja kutazama bidhaa na kujifunza, utaratibu ukoje?
Gharama ni kwamba kwa taasisi za makampuni binafsi na makampuni ambayo ni ya binafsi, gharama ni shilingi milioni 1 ada ya ushiriki, lakini tuna 500,000 kwa taasisi ndogo au NGOs na vikundi, lakini tuna pia ada ya ushiriki kwa wafanyabiashara wadogo au wakati, ambayo mwaka huu tumewawekea shilingi 300,000. Akilipia 300,000 ana uwezo wa kupewa eneo linalotosha mita 5 kwa 6 ambalo linatosha tenti moja na akaweka bidhaa zake. Lakini pia tuna kwa wale wajasiriamali wa chini kabisa, tuna mpaka badala ya wao kulipa ushuru wanalipa kulipa ada ya ushiriki wanalipa ushuru tu wa shilingi 10,000 kwa siku. Kwa mfano mama ntilie, na tunawapa eneo linalotosha tenti moja, lakini analipia 150,000 kwa ajili ya eneo na 80,000 ambayo ni 10,000 kwa siku kama ushuru. Lakini pia hata wale tumewaconsider pia mpaka wasukuma toroli wanaobeba kwa mikono wanaweza kufanya pia biashara ndani ya uwanja wa John Mwakangale. Utaratibu kwa mwaka huu, kwanza kiingilio ni bure, hasa kwa watu wale wanaokuja kuonyesha kuangalia. Yaani hatuna kiingilio, kila mtu anaingia free, isipokuwa tu kwa wafanyabiashara ambao wana hizo ada za ushiriki pamoja na ushuru.
Okay, na mpaka sasa hivi sasa kuna kitu gani ambacho mmeweza kukitengeneza, mmekiwekea upekee tofauti na maonyesho mengine, licha ya kwamba hafanyiki kitaifa, yanafanyika kikanda?
Ni maonyesho yote ya mwaka huu ni ipo kwenye hadhi ya kikanda, lakini sisi bado viwango vyetu ni vile vile. Maandalizi ya maonyesho ya mwaka huu haina tofauti na maonyesho ya mwaka jana ambayo tulifanya kitaifa au kimataifa. Kwa hiyo viwango vyetu vya maonyesho ni vile vile, na kama mnavyojua maonyesho ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini kwa upande wa maonyesho ya wakulima sio hayana maonyesho madogo. Maonyesho yote ni makubwa.
Kwa hiyo tunategemea kwamba maonyesho ya mwaka jana na mwaka huu tutakuwa na mabadiliko kidogo, sio kwamba kwa kushuka viwango, ila tutaongeza viwango zaidi.
Kwa upande mzima wa miundombinu humu ndani mmeweza kuzingatia vipi, tukijumuisha masuala ya umeme, barabara, maji na vitu kama hivyo?
Yeah. Kwanza miundombinu yote inafanyiwa kazi. Tuna kamati mbalimbali ambazo tumezitengeneza, ambayo kwa upande wa miundombinu ya barabara kuna kamati inahusika, miundombinu ya umeme na maji yote inafanyiwa kazi. Kuna kamati ambazo tumezitenga ambazo ndio zinasaidia kwenye kuboresha hiyo miundombinu ikae kwenye mkao mzuri ambao unaweza kutuwezesha kufanikisha maonyesho yetu. Kwa hiyo kwa swala la miundombinu ni watoe wasiwasi kwamba mwaka huu pia kama mwaka jana tulivyoweza kudhibiti vumbi ndani ya uwanja, lakini pia kuweka miundombinu yote ya barabara na maji ya uhakika na umeme, mwaka huu pia tutakuwa na tumefanya hivyo, tumezingatia vyote hivyo na miundombinu yote iko vizuri.
Swala la mawasiliano, wakati mwingine kumekuwa kuna changamoto wa mawasiliano, watu wakiwepo humu inakuwa watu wengi kuliko uwezo wa mawasiliano au mitandao ya simu. Hilo nalo likoje?
Hilo na lenyewe limefanyiwa kazi, na juzi tuliwasiliana na makampuni ya nani, kwa mfano Vodacom, ambayo miaka yote kwenye maonyesho wanatuwekea mnara humu ndani, na wamethibitisha kwamba wameboresha mawasiliano yao yako vizuri. Hata kwa mwaka huu hawana haja hata ya kuweka mnara. Kwa hiyo uhakika wa mawasiliano utakuwa mzuri kwenye uwanja, ndani ya uwanja. Kwanza ni kutoa tu hamasa kwa wananchi wote wa Mbeya na kanda ya Nyanda za Juu kwa ujumla kwamba tunatoa wito kushiriki maonyesho ya mwaka huu ya Nane Nane ambayo kikanda yanafanyika kwenye huu uwanja wa John Mwakangale ulioko jijini Mbeya. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba tutumie fursa hii kuja kuona, lakini pia kwa wale ambao sahihi kama njia ya kutangaza bidhaa zetu na teknolojia mbalimbali za kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa mwaka huu kauli mbiu ambayo inaongoza maonyesho ya wakulima Nane Nane ni chagua viongozi bora wa serikali za mitaa, maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi.